Alafu naam.
Sasa mimi niombe tu kwamba kwa live ya leo tutazikopi ndoto zote, kwa sababu naona naziona hapa ndoto zingine zinafanana fanana.
Ya, ni kweli.
Sasa ndoto naomba tutazijibu kesho, ila leo tujibu maswali, lakini kuna ndoto zingine kama muda ukiruhusu tutazijibu ya, kwa sababu kuna ndoto zingine napenda tu niseme kwamba sio vizuri zile ndoto kuzijibu mbele za official hapa, kwa sababu zingine zina maana private sana.
Sawa. Ndio. Okay. Okay. Ya, ni kweli.
Kwa ajili ya usalama tutakapozisoma nafikiri tutazisoma tu hapa, alafu ile inayoweza kutafsirika na watu wote wakayasikia nitaizungumza. Ile ambayo ni private tutakuomba namba ya simu, alafu tutakueleza mwenyewe.
Ya.
Naomba tu nielewe jamani, mimi Mungu hajanipa ile neema ya kuongea maisha ya mtu mwingine mbele za media wala watu wengine wamsikie. Hata kama Mungu amenieleza juu ya udhaifu wako au makosa yako, Mungu amenipa akili, bora ni kutafute wewe kokote uliko, nikueleze Mungu alichoniambia. Unisikie tashukuru, usiponisikia tanawa, maana mimi ni mjumbe tu. Ila kwa kusema nitakuja hapa Promover nianze kukwambia wewe umeota hiki na hiki, maana yake ni hii, au wewe maisha yako ni haya, Mungu amefanyaje, Mungu atafanyaje, nitakuwa na kudanganya. Sitafuti kiki, ila natamani Mungu awe Mungu wetu sote na awe Mungu wa amani zetu zote. Mungu akubariki.
Amina, amina.
Yeah.
Bila shaka hiyo imeeleweka na imekaa vizuri kabisa. Asante kwa wewe ambaye umeweza kuelewa. Nishukuru wale ambao mnafuatilia. Nimeona akina Magdalena hapa Kombe anafuatilia kupitia kwenye YouTube hapa, na nimeona anasema amina, tuko pamoja, na anasema anafurahi sana kusikia mtumishi, anasema anafuatilia shuhuda zako na nimejifunza mengi. Sawa, Steven Changanya pia kuna Joroji CKTV pia nimeona hapo, lakini pia Leiza na wewe pia nimeona unafuatilia, unasema ubarikiwe sana, nasikia kutoka Kenya.
Amen.
Safi, tuambie unasikiliza kutoka wapi, unafuatilia ukiwa wapi, pia itakuwa jambo jema sana. Lakini pia nimeona hili jina ni gumu kidogo, Kanyingi Nyoroge, bila shaka ni kutoka Kenya huyu.
Hiyo ni Kenya hiyo.
Haya, anasema Bwana Yesu awalinde watumishi. Amina.
Amen.
Na Angel Salum, asante pia kwa kufuatilia. Lakini pia Clarence Kralo, na wewe nimeona ujumbe wako hapa. Mariam pia asante. Erasmus Masawe, asante pia, naona ujumbe wako hapa. Lakini pia nimeona ujumbe wako nani huyu Danki, na wengine wengi. Sasa wacha nipitie zile jumbe ambazo ziko na maswali. Kuna wale watu ambao wameuliza maswali hapa. Kwa kwanza ni huyu Magdalena Kombe, yeye anasema alikuwa anauliza kuhusu agano. Mimi kuna mtu nilijiunganisha mwenyewe kwamba sitaolewa.
Na mtu mwingine ila huyo.
Aha. Sasa kwa kweli kila mahusiano nikiwa mimi nakuwa nashughulikia mahusiano, yani ni kama mimi ndio mwanaume. Kwa hiyo ni mahusiano yeye ndo anashughulikia sana, lakini bila shaka
Yaani anapambania sana, alafu mwisho wa siku anaishia patupu.
kwa hiyo yeye ndo alikuwa anaulizia hapo. Lakini tuliweke hilo. Mwingine anauliza hapa, nilikuwa nauliza, je, kama niliwahi kuwa na mahusiano na watu wengine kabla sijaolewa, je, yale maagano ya tuliowekeana bado yanafanya kazi?
Sasa naomba nianze tu kujibu kwa sababu maswali yakiwa mengi nitasahau na mtu ataona kama tumemluka na tumemdharau.
Okay, sawa. Okay.
Nianze tu na huyu ambaye anasema alifanya agano mwenyewe. Naomba nianze kwa kukushauri, usipende sana kufanya maagano bila kujua uhakika Uhakikisho wa kesho yako. Binadamu wa sasa hivi wanabadilika.